This briefing is a follow-up to the briefing that we did yesterday. And yesterday I had informed Kenyans that FKF had put an appeal for the numbers in Kasarani tomorrow. And first of all, I want to thank all our fans and all Kenyans for standing together in the previous match. And the report that has now been officially presented to us by CAF reflects very good progress, that there were no issues, and they have observed that the game last Sunday was in full compliance. And as a result of that compliance process, they have considered favorably the appeal that was put forward by FKF on behalf of Kenya government. And now tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity, which has been allowed, which translates to 36,000 fans. And therefore this is good news to Kenyans. And we want to reiterate that we continue to comply in the game tomorrow. Quarterfinals is a big game, and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100% without any problem. Kwa hivyo leo tumewaita wanahabari na tumewaita hapa tu kwa taarifa fupi kuwaeleza kuhusu mchezo ambao utafanya kesho, na kama vile nilivyosema jana na awali ni kwamba tulikuwa tumepata ripoti nzuri ya CAF, na leo wametutumia taarifa rasmi kwamba waliweza kufurahia na mechi ile ambayo tulikuwa nayo ya Zambia na Kenya. Hakukuwa na visa vyovyote ambavyo vinaweza kuleta vikwazo. Kwa hivyo kupitia shirika ya Federation ambayo walikuwa wamefanya appeal, na leo tumepata taarifa rasmi, CAF wamekubali kuongeza idadi ya mashabiki kufikia 80% ambayo ni kama 36,000. Kwa hivyo tunafurahi sana kwa hizi habari njema, na tungependa kuwashukuru Wakenya na kuwahimiza pia kesho tuweze kushabikia tukiwa tunajua kwamba tunazingatia zile kanuni za CAF, ili mchezo mwingine ambao tutafanya baadaye tuweze kufunguliwa 100 kwa 100. Kwa hivyo tunataka tu kuwatakia Harambee Stars ushindi kesho. Tunajua ni dimba ambalo litakuwa na ushindani mkubwa, lakini tuna imani na timu yetu. First of all, the ticketing process is being handled by CAF, including the portal, and they are aware that there have been challenges, and they have put in measures to ensure that they address all the issues. And we are very confident that CAF has the requisite capacity to deal with any challenges on their website and on their portal. And this ticketing process is a process they can fix. We are very confident as a ministry and as government.